Ya ibada ya kanisa kwa umati wa watu na akisema kwamba enough is enough.
Naam. Naam.
Je, matamshi ya Rais William Ruto kwamba enough is enough, kama msemaji wa serikali, naibu msemaji wa serikali, unadhani kwamba ni matamshi ambayo yanafaa kwa wakati huu, wakati ambapo kidonda kingali kupona?
Naam, ya serikali. Wajua lugha ya Kimombo maneno yake mazito.
Naam.
Nikikutafsiria Kiswahili, rais amesema imetosha. Imetosha. Hatuwezi kuishi kama taifa vile tunavyoishi hivi sasa, ya kwamba kila kukicha badala ya Kenya kuajibika katika ujenzi wa taifa tunachoma nchi. Taifa hili limejengwa kuanzia mwaka 1963. Taifa hili iko na sheria, taifa hili liko na katiba, taifa hili liko na Wakenya, liko na uchumi. Hatutakubali kama serikali, maana ndio kiapo alichokula rais, kulinda taifa, ya kwamba akae sasa, tuache wahalifu waje waharibu taifa la Kenya.
Naam.
Kisingizio ni kwamba tunataka maandamano ama hatusikizwi. Rais amesikiliza, amejishusha. Na nafikiri mimi kwa miaka yangu hii nimeishi katika dunia hii hapa nchini Kenya, sijaona rais ambaye amejishusha kiwango ambacho Rais William Samoei Ruto amejishusha. Ya kwamba amekubali hata kutukanwa, ameingia katika mitandao ya X kuwasikiza.
Huko ni kujishusha au ni kufanya kazi pamoja na wananchi?
Ni kujishusha ili amefungua roho yake na mikono yake kwamba niko hapa kwa ajili yenu, I am here to serve you, to listen to you and together we find a solution.
Haya, shikilia papo hapo.
Hilo ambalo sasa baadhi yetu tumefanya nini? Tumechukua advantage ya kwamba sasa, ndio maana rais jana akasema enough is enough. I cannot be, nimefungua mikono yangu, nimewasikiliza, nimetekeleza mapendekezo yenu, ndio bado mnatumia fursa hiyo kuendelea kuichoma taifa.
Naam.
Nchi yetu ni moja hii. Kenya hii tukichoma leo, hata wale ambao wanasema rais amekaa ngumu ndio watakuwa watu wa kwanza kuathirika. Taifa likichomeka, nani analaumiwa? Jukumu la uongozi wa taifa ni nani? So tumwangalia nani? Rais William Samoei Ruto.
Naam.
Je, asipowajibika akachukua hatua kulinda Wakenya wote zaidi ya milioni 50, nani atalaumiwa?
Haya.